Hebu amka. Amka. Brinis, amka. Ngoja.
Hebu mtulie kwanza.
Mwanamke mjinga.
Mtulie kwanza.
Hebu ngoja.
Kuja kuharibu ndoa za wenyewe. Toka saa hii. Nyinyi ndio mnatoka.
Kiasi, relax kiasi.
Ngoja.
Relax. Wewe unataka aje?
Ndio na huyu.
Umeambiwa aje? Umeambiwa hii nyumba ni ya nani unaongea hivyo?
Brinis amesema nyumba ni yake. Vuruta nywele Brinis.
Tulia.
Tokeni, mnampiga nini?
Atavuruta.
Usinishike.
Tulia.
Brinis nini wewe?
Mwende nje.
Nishike.
Mwende nje.
Wewe nakwambia wewe nitakulima wewe. Tuta
Jaribu kumguza.
Wewe ukijaribu kuguza
Jaribu kumguza wewe.
Hii life. Hii ndio life yenye unataka kuingia.
Hapa tutoka
Nikikuangalia wewe unaona msichana mdogo unataka kuishi hii life.
Siwezi kubali life. Lakini in future tunatoka kwa hii life tunaenda kwa another level.
Level gani hiyo? Uko kazi?
Mhm.
What if huyu anataka kuteka advantage akutumie tu?
Aliniambia hawezi, ananipenda. Na kama angenifanyia hivyo, angenipeleka kwa wazazi wake na introduce.
Akutumia.
Lakini
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Brinis, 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 Brinis. Hebu gojeni, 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 gojeni. Unajua sasa nikuulize, tutashinda tumepigana hapa.
Simutulie kwanza.
Nyinyi simtulie.
Tulia kwanza.
Mnasema tutulie na nyinyi hamtulii.
Nyinyi hamtulii.
Kwanza wewe ninaona hivyo eh.
Hebu achana Suzy. Ni mimi nimemleta.
Si nimekwambia Suzy nani amenileta hapa?
Kwanza.
Ni mimi nimemleta.
Wenyewe.
Mjue kazi gani mnafanyanga kwa nyumba.
Nitaketi niketi ndo mchape Brinis nikiona.
Kwanza.
Surely.
Tulie kwanza.
Tulieni kwanza.
Kaeni chini
Yaani mpaka naleta Suzy plot tunakaa.
Hii nyumba ni yangu.
Hebu tukama, tukae.
Tulia kwanza.
Na nyinyi pia mketi, si mtuambia tuketi na nyinyi hamketi.
Mkae hata nyinyi.
Mimi hata naweza kosa uketi. Si umenipata kwangu.
Sawa, ongea kama umesimama, bora msitu attack.
Tulia kwanza. Wewe unataka aje wewe?
Mtoke kwangu.
Kwako ama kwetu?
Kwangu.
Huyu ndio mnamjua huyu ni nani huyu?
Mtoke. Hayu nani kwako?
Huyu ndio demu wangu.
Side chick.
Wewe.
Huyu ndio demu wangu.
Side chick. Side chick unaletea kwa nyumba yangu.
Haya, hey.
Hey. Hadi akale kitu yenye nilinunua.
Babe, si haka mtu kanaongea kama mtu kasikie babe. Kasikie.
Mkuwe na heshima, msimuite kamutu.
Si
We, ngoja, ulikuwa unasema tuketi hapa ndo mwanze kutuita tu mtu.
Ni mtu wa mtu.
Siwaambie watulie, nini tunaongea hapa?
Si haka mtu akata kana mwili.
Ambia uwapunguze mdomo.
Leo ndio siku yako.
Wewe ndio siku yako, mnatoka nyinyi wote kwa hii nyumba. Hakuna kitu yako hapa.
Unataka
Kwanza mnatoka hivi venye mko.
Tulia mam, tulia. Mimi nataka aje? Kazi yangu ni kurecord na kuexpose watu. Uliza bibi yako anataka nini, sio mimi.
Huyu ni bibi yangu amekwambia hivyo.
Amesema wewe ni bwanake na mko na mtoto na mmeoana for 3 years. Is it true?
Hebu akuelezee vizuri.
Brinis, ulikuwa umesema aje?
Ni ukweli niko na mtoto.
Huyu bwanangu aliniambia hana bibi. Mwenye ako na yeye ni ameenda kwao.
Hebu aende kwanza jifunze kuoga ndio arudi hapa.
Kwa wananijua wazazi wake.
Wewe hata mwenyewe ushaona maji.
Jifunze kuoga ndio.
Mwenyewe
Goja, goja. Kuna mimi sitaki points zingine ziruke. Ati umesema aje?
Amenipeleka mpaka kwao akaniintroduce kwa wazazi wake.
Huyu.
Huyu kama bibi yake.
Kama bibi.
Hata tunaelekea harusi.
Na tukaribu kufanya harusi.
Unajua hizo vitu zote.
Hamwezi fanya harusi, sijui.
Goja, goja. Unajua ulipelekwa kwa kina mzee?
Sijajua, imagine.
Sasa tutapeleka mtu mwenye ogange, hebu tokeni nje kwanza nyinyi. Wewe unaweza peleka mtu mwenye ogange.
Ah, we. Hebu kuwa na heshima. Haogi na amekuzalia.
Imagine.
Mimi hata sijui kama huyo mtoto ni wangu. Na unaongea hivyo wewe ndio ulimpea mimba. Unajua mtoto ni wa nani?
Bebe, hata mtoto si wako huyu. Si Alifanya kuwekelea mtoto si wako.
Mtoto ni wako.
Muangalie.
Mwangalieni. Mwenyewe hata hujajengewa.
Unaekelea tu
Lakini uko na audacity ya kuleta mwanamke
Hebu muulize kama yeye amejengewa.
Amejengewa nini?
kwa hii nyumba in my own house.
Hata si
Eh? Na nikajikakamua na kuvumilia, tulikuwa kwa mattress. Tulikuwa tunakaa nyumba inaingia hadi maji, naangalia Mungu hadi juu. Lakini umetaka audacity ya kuchukua
Kwanza nani ameleta huyo mtu wa kamera? Wewe mtu wa
Goja we.
Hakuna
Unauliza mtu wa kamera ni goja, si wachane na kamera. Kama hakuna kitu mbaya mnafanya, mnauliza kamera nini?
Achana kamera, unamuuliza nini?
Ni sawa, si umesema ni bibi yako.
Eh.
Mbona unasema kamera zizimwe? Kuna kitu mbaya mnafanya?
Anarekodi nini kwa nyumba yangu? Nini anarekodi kwa nyumba yangu?
Hakuna.
Hamtaturekodi tukiona.
Mwangalie mwanamke.
So umesema usi bwanako, bibi yako.
Nimekwambia wewe ndio siku yako Huyu si bibi yangu.
Huyu ndio umeintroduce kwenye kama bibi.
Eh, huyu.
Na mbona all this time hujaimwambia ati unataka kuoa bibi mwingine?
Si leo ameona, si amejua.
We, wazazi wako wanajua nani?
Si umejionea?
Hawajui.
Bwanako analeta nini bibi mwingine?
Hawajui bado, hata hawajui.
Na si umesikia familia yao inajua analeta bibi mwingine?
Lakini kikwetu wajui.
Huyu ndo anajua.
Hawajui.
Wewe mtu wa kamera kwanza utoke.
We goja, hebu achana na kamera yangu wewe.
Anajililisha hapa nini huyu sasa? Bebe analia nini huyu mtu? Analia nini?
Aende alilie nje.
Yaani surely unaleta bibi kwa nyumba yangu.
Analia nini babe?
Aende nje.
Kwa nyumba yangu.
Analia nini?
Hebu acha na yeye.
Enyewe tu hata na kitu hata moja, ulikuwa tuna mattress ukaekelea carton chini. Unajiita tizi kila kitu ni yako. Mwenye hata una pesa, nilikupata bila pesa.
Kwani umekuja kufanya nini kama sina pesa sasa hivi?
Mwenye uko na pesa, mimi ndo nimekuleta hapa na kupea mpaka pesa yangu. My own sweat na kutolea.
Pesa gani unampeanga? Hakuna kazi unafanyanga. Hakuna kazi unafanya.
Hey.
Hakuna na anauza vitu za cereal.
Na najiuza viza silo
Vitu gani? Hadi kazi si
Si
zangu.
yake. Hiyo kazi amewekewa na bwanangu.
ameandikwa, kwani analipwa ngapi?
Unajua kuna kitu hapa sielewi.
Sijaandikwa. Hiyo ni yangu under my name. Mwenye tu unajua kazi ni nani ndo alijiwekea, alitoa. Mimi mwenyewe ndo nilijiwekea hiyo kazi. Mwenye tu unajuanga chakula gani yenye unakulanga pale? Haujui. Hata hujui kwenye inatoka.
Babe. Mbona mtu anakutusi babe?
Haujui kwenye inatoka.
Kasi anakutusi.
Leo ndio siku yake. Wacha uongo.
Mwenye hata uko na hizi dread mimi ndo nilifanya nikakupatia
Achukue vitu zake aende kwao.
Yeye mwajui kuoga, hebu angalia miguu yake.
pesa.
Miguu refu kama ya panya.
Hiyo miguu ni ya kuoga
Ah,
Miguu kama ya
Na hizo
we, hebu
wewe, angalia.
zako ni
acheni hizo, hebu achaneni na miguu zake. Si ulimpenda akiwa
miguu inakaa miguu
zangu, ni zangu.
hivyo?
refu kama ya twiga.
Ulinipenda nikiwa hivyo.
Hata hauoshi miguu yenyewe.
Si ni sawa, ni zangu. Unaweza ushaona maji wewe.
We kama mwanamke unatusi mwanamke mwingine na uko na
Na mtusi juu si mwanamke.
Amuoni.
Na mtusi juu si mwanamke.
audacity tu. Oh, ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Nikamwisti wa bwanangu. Ni mpango wa kando.
Mwenyewe mumezaa? Amjazaa mtoto.
Kuzaa sio issue, kuzaa sio issue.
Mtamzalia?
Nitamsaidia watoto 10, watoto wako mmoja. Na nitamuua mtoto wangu, nitamvunja vunja nimuue.
Uko sure aje uko fertile unaweza zaa ukirusha.
Jaribu muguze.
We kama mwanamke uko na guts gani kutusi mwanamke mwingine ati story sijui ya mtoto na we mwenyewe hujazaa? Uko sure unaweza zaa?
Mwenyewe hujazaa hata hujui uchungu.
Niko sure nitazaa.
Hauzai. Utajojo ni tasa.
Mimi siwezi kuwa tasa.
How? How?
Siwezi.
Utajojo ulikuja ukoa tasa, my friend.
Ulipimwa.
Hey.
Eh.
Mlipimwa mkapata tasa. Amuzai. Hakuna kuzaa tasa.
Ngoja mam, hapa mimi hapa hakuna, mimi sioni kama kuna kesi yoyote hapa ya kusolve. Mimi nataka tu niambie umepata your husband ana cheat. Si ni kweli?
Yeah, ni ukweli.
Yeye ameconfess vizuri anapenda huyu. Bado unampenda?
Bado nampenda na nikamvumilia.
Ah. Unampenda after umefind out anapenda huyu mwanamke?
Nitatoka niende, lakini simwachi kitu ya hii nyumba. Atatoka. Hata hii nguo yenye mimi nilinunua hii trouser amevaa.
Bernice, usiji contradict. Kuna kitu nimenotice na wewe. You still love this man. Hii madhara yote anakufanyia, naona bado mapenzi uko nayo mama.
Hebu kwanza toe mtu wa kamera hii.
We, wacha
We, aende nje.
Wewe achana mtu wa kamera, unamuuliza nini? Ni wewe umemleta?
Mbona narekodi kwa nyumba yangu?
kamera amewafanyia nini shuali?
Amewafanyia ni achana cameraman.
Mbona narekodi kwa nyumba yangu?
Nyumba yako na Bernice amesema ni yake.
Ni yangu.
Ni yake. Yeye ndo analipa rent.
Okay, nani analipa hii rent?
Mimi ndo nalipa.
Kwani yeye ndo amenioa?
Ni mimi.
Hebu muulize vizuri.
Ni mimi nalipa rent.
Si nimesikia wakisema mna settle na yeye.
Kwanza wewe unaongea nini wewe?
Naongea kama lawyer wake.
Hakuna lawyer unaongea kama yeye, hakuna lawyer hapa. Hakuna.
Wewe unaongea kama nani?
Kama bibi ya huyu.
Kama bibi yao.
Na simtoke nje basi.
Simtoke basi.
Hapa ni kwetu. Huyu anatoka aende watoto wake huyu. Atoke na mtoto wake wachukue vitu zao watoke waende waachie nyumba.
Nyinyi ndo mnatoka hivyo tu venye mko.
Kama sio hivyo, babe, chukua vitu zako tutende kwa tununue apartment mpya, tuachie nyumba mabati.
Sai sai.
Sasa umesema unaishi na wazazi, si ni kweli kama?
Eh.
Sasa unamwambia mtoke muende wapi?
Mama yangu anamjua ni bwanangu.
Mama yako ushampeleka mpaka kwenu?
Eh.
Bernice, ushaipeleka kwa kina Hazi? Umefanya wedding na yeye ama kuna kitu yote unaweza onyeshana ya kwamba ni your husband?
Yes, my husband. Ni mimi nimemleta. Ni ukweli tulifanya harusi, akanitolea mahari, imagine.
Mumefanya harusi? So amekutolea hadi mahari, si ndio?
Imagine.
Sasa utaoaje bibi mwingine? Mume divorce?
Hatuja divorce.
Kwani siku hizi unaweza oa mtu mwingine, watu wawili na wedding?
Hata wanne nikiwa na pesa zangu naweza oa wanne.
Mwenyewe hata una pesa.
Unaweza oa. Yeye amesema nataka kusettle na huyu. Sasa bado nataka ku continue kufightia mapenzi yenye haiko. Unaona utaumia? Hao watu ni wanyama.
Hata leo ndo siku yako ya mwisho naenda nje.
Nyinyi ndo mnatoka kwa nyumba yangu, mniachie nyumba. Unatoka hivyo venye uko na hiyo box yenye umevaa yenye nilikununulia. Mwenyewe hata huko hata na nguo kuja na manguo zimeraruka. Na maviatu zimeisha, unajiita mwanaume.
Babe. Sikia mtu hapa anakutusi mtu unamsikiza.
Najiita mwanaume na hata hujui kujenga.
Kwanza anakutusi ukimsikiza. Kama si mwanaume angenikujia, unasikia?
Hey.
Kama si mwanaume angenikujia.
Na amekujengea, hakuna kujengea, amekujengea.
Juu unajua kenye ananipeanga yenyewe hawezi kupea. So nyamaza.
Ni nini ana okay, ngoja. Huyu
Nini anakupeanga hiyo?
Mimi ndio najua.
mwanaume
Wewe unataka kujua kama nani?
Mimi ndio najua.
nilimekwambia mimi ni lawyer na ndio maana niko hapa. Unaitwa nani kama?
Naitwa Eunice.
Eunice, nikuulize, tuongee tu, mimi sijakuja hapa tupigane, tuongee tu kama watu wazima. Huyu mwanaume vile alikuja kukwambia uko na bibi na mtoto, mbona wewe kama msichana unakubali kuingia kwa ndoa aina hiyo?
What if next ni utafanyiwa the same same thing yenye Brit anapitia?
Aliniambia ananipenda, haizi nifanyia kitu kama hiyo.
Hawezi kufanyia kitu kama hiyo, anakupenda. Na wewe ukasema unampenda na ukakubali. Mbona uletwe kitanda yenye wanalala yeye na familia yake na ukubali kulala kwa hiyo kitanda?
Nikakubali. Alinileta hapo juu mimi nakaa na mamangu na siwezi peleka kwa mama yangu.
Mbona asikupeleke BNB? Si kuna BNB?
Hebu muulize, si niko na nyumba. Maana nalipa rent.
Mbona nipeleke huko na tuko na nyumba, ako na nyumba inalipa rent. Na ako na
Nyumba gani?
Hajalipa rent.
vitanda, hiyo nyumba
Nyumba
Unataka kuishi hii life?
hii.
Hii ndio life yenye unataka kuingia?
Hapa tutoka hapa
Nikikuangalia wewe naona msichana mdogo, unataka kuishi hii life?
siwezi kubali life. Lakini in future tunatoka kwa hii life tunaenda kwa another level.
Level gani hiyo? Uko kazi? What if huyu anataka kutake advantage akutumie tu?
Aliniambia hawezi, ananipenda. Na kama angenifanyia hivyo, angenipeleka kwa wazazi wake na introduce.
takutumia.
Lakini huyu hajawahi introduce kwa wazazi wake.
Na sema amefanya wedding.
Yes, mwenyewe amekwambia.
Brit, unajua sasa hapa tuongee ukweli, mtu asijaribu kudanganyana. Nataka tu to side with the truth. Mmefanya wedding na huyu mwanaume?
Hadi mara ya kwanza.
Wewe ulijulia wapi hajaipelekwa kwao? Si unaona huyu mwanaume anakudanganya?
Nilipoenda kwao, mamake na babake waliniambia hawajai ona mwanamke kwa hiyo boma wa huyu kijana.
Ama ulipelekwa kwa wazazi wenye si wake?
Hapana, nilipeleka kwa wazazi wake hadi wakakuja kuona hadi mpaka mtoto.
Wazazi walikuja hadi kuja kuona mtoto wako.
Yeah.
Mtoto umemname after?
After his father. Surely.
Unajua hii kesi sasa mahali imefika, mimi sijui itaelekea wapi. Huu ni nini? Nikuulize, tuongee tu, mimi usinituse, sina ubaya na wewe, sikujui na hunijui, si ni kweli? Wewe mzee, ni nini uliona kwa huyu yenye huyu bibi yako hana? Kama umemvumilia 3 years, sasa ndio unaona utafute mwanamke mwingine. Nimesikia akisema mlianza place yenye maji ilikuwa inaingia kwa nyumba. Nimeona hata pale maji inaweza ingia kwa nyumba.
Huyo mwanamke nashinda nikimwambia kitu ya kwanza huko. Ujifunze kuoga, ujifunze kuvaa. Hebu angalia kama sasa hivi yenye amevaa.
Umemwambia ajifunze kuoga na kuvaa.
Kuvaa kama mwanamke.
Umemletea tu, ngoja tuende tu polepole. Umemletea tu nguo tuzuri ukamwambia babe, mimi nataka kuanzia saa hii uko unavaa hivi na hivi. Umemletea tu marashi, tu mafuta tuzuri ukamwambia tumia hii, akakataa.
Hata kuna siku zenye anatoka nje kama hajajipaka nini marashi na ananiambia amesahau. Sasa ni mwanamke mgani wewe unaweza muoa?
Hakuna kitu ashaniletea kwa hii nyumba.
Ngoja tusirushiane maneno, tuongee tu polepole.
Hata nguo hajaninunulia.
Umewahi mnunulia mafuta inanukia vizuri, ka perfume kazuri, ka dress kazuri, akakataa kuvaa.
Ndio hiyo.
Toa hizo nguo kama umeshaimletea. Amewahi kuletea?
Hajaniletea kitu.
Umewahi mletea?
Nimewahi mletea.
Hajaniletea.
Mafuta na nguo mzuri ukamwambia babe, nataka uvae vizuri, ujipake vizuri, unukie vizuri, usidanganyane hapa. Brit amesema hujaimletea.
Sijaiona na macho yangu, ni mimi mwenyewe najibai yangu.
So hujaimbaia.
By the way, sijaimbaia tu simpendi.
Mbona ukae na mtu mwenye upendi kwa nyumba? Si ungemwambia tu mapema mapema. After amekuzalia ndio umeona yeye hafai kuwa.
Lakini sio amejionea.
Sawa. Ulikuwa una plan kumwambia lini umechoka na yeye? Unajua?
Leo leo.
Juu wacha kusema leo leo juu tumewapata.
Nilikuwa najua anakuja hapa tupate hapa. Ndiye ajionee mwenyewe.
Mbona ufanyie your wife, mtu mwenye amekuzalia, mtu mmeanza naye life, mmeenda ups and down, mfanyie kitu kama hii. Tuongee tu, hata kama unachukia mtu aje, for the sake of your kid, mbona umfanyie hizo vitu zote?
Hiyo ndio nimeona inaweza mtoa hapa. Aende. Tusimtaki.
Umechoka na yeye?
Eh.
Break. Sasa mimi ile kitu naweza kuambia, unajua mapenzi ni kitu huwezi force. Do you still love this person?
Simpendi hadi. Kwenye imefika nimevumilia for long. 3 good years smooth. Sasa imefika ile kiwango sa madharau, kuniletea mwanamke kwa nyumba. That's not a good picture. Pia utafanyiwa the same thing, utakuja kulia. You'll cry with your utalia.
Siwezi lia, siwezi. Haezi nifanyia vile amekufanyia. Wewe mwenyewe hata haukuwa unajijua, haujijui wewe ni nani.
Atakufanyia. Atakufanyia.
Ndio maana amekufanyia hivyo. Ungekuwa unajielewa hangekufanyia hivyo.
Atakufanyia.
Ungekuwa unajielewa vizuri hangekufanyia hivyo.
Au atakupea pesa hivi, you'll sweat.
Hiyo ni yako unajua.
Hakuna pesa, hana pesa.
Mimi na yeye tunapendana, wewe na yeye ilikuwa tu come we stay, umzalie akurushe uende.
Sasa hii.
Hivyo tu.
Hakuna pesa atakupatia hata kama ya kushuka hadi hujapewa na anafanya kazi ya spa.
Hiyo ni wewe unajua hivyo. Hiyo ni wewe unajua hivyo.
Hiyo spa ni mimi nilimwekea.
Kenya nanipea.
Achana yeye, acha ongee, achana yeye.
Suzy, imagine mimi nilimwekea hiyo spa. Nikatoa pesa, nikachukua loan. Suzy, imagine nikachukua loan kuwekea mtu kazi at least. Hiyo bond twende a great future, a bright future because tuko na mtoto tunafaa kulea.
Lakini si nimeona ametoa true colors zake. Amesema yeye hataki mambo yako na mtu mwenye anaweza simama kukwambia ati hauogi na ni mwanaume mwenye ako na akili timamu akisema hivyo.
Ukweli. Hebu muulize kama jana alioga. Tangu jana umeoga?
Love that you show